Supporters.
Ulikuwa ujaja mjini
Nashukuru sana Ndimbo kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusaidia timu yetu ya taifa hasa katika uhamasishaji na wasemaji, maafisa habari wa vilabu, mnafanya kazi nzuri kwa kweli.
Kwenye Kigoma.
Si mechi hii tu, mechi zilizopita pia nimewaona mkiwa mnahamasisha kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sio Karigo aliyesema, FIFA na waliotengeneza mpira wa miguu walisema mambo mawili. Kuna kitu cha kwanza walisema home ground advantage, na cha pili wakasema shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo ukiwa na mashabiki wachezaji 11 pale jukwaani, kuna mchezaji wa 12. Sasa tusipokwenda sisi uwanjani, ina maana tumewaachia vijana peke yao 11 wapigane vita ambayo ni ya taifa. Sio sawa. Vita ya taifa tunatakiwa tupigane wote kwa pamoja. Ambao hamkuwepo, sisi tulioshuhudia vita ya Uganda, Mwalimu Nyerere alikusanya mpaka kuku walikuwa wanachukua.
Twende vitani.
Watu wanachukua kuku, wana donate, mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, mwenye kondoo, mwenye debe la mahindi, mwenye kibaba cha unga, vitu vyote vile vilikwenda vitani, na ndiyo sababu tulifanikiwa kushinda pamoja na kwamba Idi Amin alikuwa anasaidiwa na nchi ya Libya ambayo ilikuwa wakati huo ni tajiri na ina teknolojia kubwa. Sisi tukiwa hatuna teknolojia kubwa tunaishinda vita ile kwa sababu ya umoja.
Mwenyekiti, samahani, hao kuku walikuwa wanaenda kupigana au chakula?
Ninaomba umoja mkubwa sana.
Swali zuri.
Chakula. Kwa hiyo yani yoyote chochote kilichokuwepo, silaha yoyote iliyokuwepo, una kuku, una mbuzi, una nini, inaenda mstari wa mbele kule, wanajeshi wanakula.
Wanajeshi walikula vizuri.
Sasa leo sisi hatutachanga kuku, tunatakiwa twende uwanjani. Lakini tukienda uwanjani tusiende tu, yani hata hapa leo kidogo na nasikitika. Itakiwa wote sasa tuwe blue, sababu hatuna miiko, hatuko uwanjani kwamba watu wa press msionyeshe mapenzi. Leo ilitakiwa wote sisi katika jambo hili tuvae hivi, tuonyeshe support. Kwa hiyo la kwanza tunatakiwa tuje uwanjani, lakini la pili, Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja.
pamoja.
Tuje tumevaa jezi za timu ya taifa. Tumepewa habari njema hapa kwamba hata bei yule mtengenezaji wa jezi aliyepewa kandarasi na federation ameguswa na jambo hili, ameshusha bei. Sasa ni kwa nini tuende tena tumevaa t-shirt ya Dolphin si ya nini ya nini? Tunatakiwa tuende tumevaa jezi zetu. Na nichukue fursa hii kuwaomba kama alivyoombwa Bwana Ahmed kwamba wafanyakazi wake awafanyie mipango. Niombe wakubwa wa mataasisi, tunayo mataasisi makubwa tu yenye fedha, wawanunulie wafanyakazi wao jezi, hata kama hata kuja uwanjani. Nimewahi kuiona mahali pengine huko duniani, siku timu yao ya taifa inapocheza, taasisi zote, unaingia kwenye benki, wafanyakazi wote wamevaa jezi ya timu ya taifa. Siku hiyo uniform inawekwa pembeni. Unakwenda hospitali, unakuta madaktari amevaa jezi yake ya timu ya taifa, juu kaweka joho lake la kidaktari. Unakwenda mahakamani, unamkuta jaji kavaa jezi ya timu ya taifa, kapiga na joho lake la ujaji. Hii inaonyesha kwamba hawa watu wako pamoja. Ina maana hata malaika wa kutoka kwa Mungu akipeleka ripoti, kama wanachukua picha wanampelekea Mungu, wanamwambia angalia watu wako hawa watu wote leo blue. Mungu naye anaona hata hawa watu wameshikana sana, hebu leo washinde hawa watu. Tunakuta tunampiga Kongo kirahisi kwa sababu ya umoja wetu. Lakini kuna jambo lingine ambalo nataka niliombe katika viongozi wetu. Mama Samia ameonyesha nia. Tumekwenda Kongo kwa raha kubwa kabisa. Na sio mara ya kwanza. Mimi nimekwenda mechi nyingi, takriban zote. Mama anatupa ndege, mtambo wa hatari. Kongo tumekwenda na Max 9. Wale watu walikuwa wanashangaa, wanasema hii Tanzania mko Afrika hii au wenyewe wenzetu mko Amerika?
Au wa Brazil.
Maana unateremka na Max 9 pale 737, unajua ni series mpya kabisa ya Boeing. Alafu eti imeleta wachezaji na mashabiki, tunaenda kucheza mpira, alafu yenyewe inaenda kuoshwa pale inasubiri. Tukimaliza ngoma tunakula mchuma tunarudi. Kwa hiyo mama ameonyesha nia, Ameonyesha njia, na mama anatoa mpaka hela kwenye goli, ananunua goli. Mliona siku moja mtu kutoka sijui nchi gani anaomba, anasema "Ai, Mama Samia na sisi hizo hela utupe na sisi tukishinda." Yaani anashindwa kumuomba rais wake, anakuja kumuomba rais wetu sisi. Ni kuonyesha kwamba sisi tuko sawa sawa na mama yuko sawa sawa, analitaka jambo. Sasa nilikuwa naomba na viongozi wengine, wakuu wa mikoa, ndugu yetu Chalamila hapa, ikiwezekana mabasi mawili matatu yatoke pale ofisi ya mkuu wa mkoa, watu wamevaa jezi waje uwanjani. Ndugu yetu Makonda yuko Arusha, tena alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Saidia Stars ishinde. Zitoke basi mbili tatu kule Arusha, zitoke basi kwa Mtanda Mwanza kule, wamevaa jezi zao wanakuja. Niliona bwana Andengenye, mzee wetu Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, sio? Alitoa basi kutoka pale sijui manne matano kwenda Mbeya wakati Mashujaa inafanya playoff ya kupanda daraja. Why not kuja kwa ajili ya timu yetu ya taifa? Kwa hiyo ikifanyika zoezi kama hili, ikawa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, taasisi zote tukaungana, wakubwa wa taasisi wakawalipia watu wao ambao labda uwezo kidogo, lakini wakatoa ruhusa, lakini wakawavalisha na mavazi yale jezi ya timu ya taifa kutoka Sunderland. Hii itakuwa imetusaidia sana. Hata Wakongo, unajua ukiongana wachezaji wanakuambia kabisa, bana ndiangalia ile nyomi mle, hata danadana anashindwa. Watu walivyojaa na wanavyochagiza timu yao, wanavyoianikiza. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari mtufikishie ujumbe huko kwa viongozi. Mama hawezi peke yake, lazima tumsaidie, na ndio maana unaona sisi tunaifanya hii, na viongozi wengine wa chini huko wilayani sijui wapi watusaidie, walete watu katika jambo la kitaifa, tu qualify twende Morocco mwakani. Jamaa, kuna kuwa na raha kule. Kuna raha, lakini kuna jina kubwa la taifa letu tukienda pale. Tulikuwa tunakuwa wanyonge miaka ya nyuma. Timu yetu hai qualify AFCON. Ilikuwa ni unyonge wa hali ya juu. Sasa hivi sasa tumeanza kuzoeleka. Mechi hii jamani, bado sisi tuko vizuri. Mimi sidhani kama kuna mtu mwanaye anaweza kuwa wa pili darasani afu ashike fimbo amchape kama mtoto wewe pumbavu sana umekuwa wa pili. Wa pili bado ni nafasi nzuri. Sisi tuko wa pili. Kwa hiyo bado tuko na nafasi, tushikane, tupigane, tuweze kushinda. Salamu alaikum, mimi yangu ni hayo.
Mjomba.